Hiyo hospitali yenu tuinue ipande juu kidogo. Ni kweli ama si kweli? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Huyu mbunge wenu, lakini wewe Bwana Ndakwa unipeleke polepole, wacha kuniharakisha. Ama namna gani? Ama nyinyi ndio mmemwambia ati aniharakishe? Eh? Nyinyi ndio mmemwambia anikimbize? Maendeleo ipatikane haraka haraka, barabara ijengwe haraka haraka, speed speed. Mimi nilikuwa nafikiri mosmos. Eh? Iende na mbio, iende na mbio. Haya, wacha nitapangana na nyinyi na mbio. Tunaelewana? Alafu maneno ya stima, mimi jana nilikuwa hapa kwenu Kakamega. Watu wa Kakamega waliniambia kuna manyumba nyingi haijapatikana na stima. Ni kweli ama si kweli? Ati wananchi wengi bado wanaishi kwa giza. Na unajua mahali iko giza, shetani anapenda hapo, anasumbua watu. Kwa hivyo niongeze stima. Nimeongeza pesa ya stima bilioni 2.4, tuweke stima manyumba 36,000 mpya hapa Kakamega. Kakamega hoye! Kakamega hoye! Sikizeni, mwaka huu 2026 nimesema tuweke manyumba 36,000 mpya Kakamega, nyumba ya stima. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu tukiweka stima mutafaidika, mutafanya biashara, mutaendesha kilimo, mutawacha kuumizwa na mambo ya smoke ama inaitwa nini ile? Moshi. Moshi inahangaisha kina mama ama namna gani jameni? Tunaelewana? Kwa hivyo niendelee na hiyo kazi. Vile vile nimesema nikiwa hapa Kakamega, wakati tunapanga mambo ya Kenya, lazima tupange mambo ya Kakamega. Kakamega hoye! Ndio sababu hiyo nimekubaliana na gavana wenu, hospitali hiyo ya level 6 ya Kakamega ilianzishwa na Oparanya, ikasukumwa na huyu Barasa. Sasa nimemwambia Barasa aniwachie hiyo hospitali. Nimeweka shilingi bilioni 1 kufikia mwezi wa 9. Hiyo hospitali nitakuwa nimemaliza, nita hand over. Hamutaenda tena kutafuta matibabu Eldoret na kule kwingine, matibabu mtamalizia hapa Kakamega. Kakamega hoye! Kakamega hoye! Juzi nilikuja kufanya inspection ya ile airport yenu. Niliwaambia nitawajengea airport mpya. Ile runway ilikuwa imeraruka. Sasa nimeweka hapo milioni 400. Nitaongeza apron, nitaongeza mahali ya passengers. Ndio hii Kakamega iwe airport kama zile zingine za taifa letu la Kenya. Muache kuhangaika barabarani, muruke na ndege, dunia iende sawa sawa. Kakamega hoye! Kakamega hoye! Vile vile wakati mimi nakuja kujenga soko hapa Malava, pia tunajenga soko ingine 25 hapa Kakamega, kwa sababu nilikubaliana na kina mama ya kwamba hawatafanya kazi mahali kuna jua ama mvua ama matope, mahali hakuna usafi, mahali hakuna maji. Sababu hiyo, hizo soko 25 kutakuwa na storage, kutakuwa na cold room, kutakuwa na ICT hub, kutakuwa na mahali ya mkutano, kutakuwa na mahali ya kufanyia biashara. Wamama hoye! Wamama hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Leo baada ya hii mkutano, ile awamu ya kwanza ya affordable housing, manyumba tunajenga hii Kakamega, tumewapatia pesa bilioni 21 kujenga nyumba ya kwanza 7,500. The first houses mimi naenda kupatiana leo, imekamilika, napatiana funguo kwa wale wanaenda kuishi. Ni mnanielewa? Na hapo hapo wakati mimi na handover funguo ya ile imekamilika, mimi naanzisha nyumba ingine 2,000. Na mimi nataka vijana wa hapa Malava pale kwa affordable housing iko na nafasi ya ajira. Tunatafuta engineer, Tunatafuta plumber, tunataka mason, tunataka carpenter, tunataka electrician, mtu ya mkono, mama wa kupiga nini. Muko tayari ama muko tayari? Wewe Malava, nyinyi mnanielewa? Malava, nyinyi mnanielewa? Pale iko na nafasi ya kazi, kila mtu ajitume. Unajua maisha na dunia ni ya kujituma, ama namna gani? Kwani wewe unafikiri ukikaa kwako kazi itakutafuta kwako? Si lazima ujitume. Hata mimi mnaniona niko hapa, kama ningezubaa, si mimi najituma, hata mimi niko hapa. Sasa mimi rais najituma na wewe, si hata wewe ujitume? Ama namna gani bwana? Tunaelewana? Tuko pamoja? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Ndio sababu hiyo mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Kakamega na watu wa Malava, tumekubaliana tunabadilisha taifa letu la Kenya. Saa hizi kule bunge tumepitisha National Infrastructure Fund, pesa ya kwanza bilioni 100 kutoka ile IPO ya Kenya Pipeline tunaweka kwa hiyo National Infrastructure Fund. Baadaye miezi miwili tutaweka pesa ingine kutoka kule kwa Safaricom shilingi bilioni 240 ndio tuweze kupanga vile tutapata maji, vile tutatengeneza barabara, vile tutahakikisha kwamba tunazalisha chakula ya kutosha, vile tutakuwa na stima ya kutosha. Kenya isonge mbele, ile safari ya Singapore iweze kuja hapa karibu. Kakamega hoye! Mnasema tuendelee namna hiyo, tupange mambo ya Kenya. Walimu ambao tumeajiri kwa sababu ya watoto wenu, mimi nimesema hatutaki hata mtoto mmoja taifa letu la Kenya akose nafasi ya kusoma. Ndio sababu hiyo tumeajiri walimu 100,000, 100,000 teachers in the last 3 years. Tumejenga madarasa 23,000 in the last 3 years, kwa sababu tunataka kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma, kwa sababu elimu ndio inaleta usawa kati ya watoto ya matajiri na watoto wa maskini. Elimu ndio inawafanya wawe sawa. Tunaelewana Kakamega? Mnasema tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Na nyinyi msikuwe na wasiwasi. Wale watu wa ukabila, wale wa chuki, wale wa madharau, wale wa kiburi mingi, wale wa sarakasi, wale wa vitimbi, hawa ni waachie mimi, mimi nitadeal na wao. Nyinyi mnanielewa? Hawa mniwaachie, kwa sababu wale jana wamesema ya kwamba hawana ajenda, ati mambo ya elimu hawajui, ati mambo ya kilimo hawana mpango, ati mambo ya kupanga ajira ya hawa vijana hawatambui, ati wako na ajenda moja, ati ajenda yao moja ni William Ruto. Sasa mimi nimemwambia mimi niko tayari. I am ready for you guys. Si wanasema ati ajenda yao ni mimi? Hawa watu msihusike na hawa, hawa mniwachie. Hata sihitaji msaada yenu. Hawa nitamalizana na wao mapema na asubuhi. Ama namna gani bwana? Nyinyi mshughulike na mambo ya kilimo. Nyinyi mshughulike na mambo ya biashara. Mshughulike na kusomesha watoto wenu. Hawa matapeli mniwaachie. Nitawatandika asubuhi na mapema. Sijui kama tunaelewana my friend. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa ati kuna hata mwingine. Ati amekuwa hii siasa miaka 50. Amekuwa wizara zote. Amekuwa mpaka naibu wa rais. Hakuna hata kitu kimoja amefai kufanya. Hana track record hata ya kitu kimoja amefanya. Hata barabara ya kwenda kwake mimi saa hii ndio naenda kumpangia nimtengenezee. Huyo mtu ni bure si bure? Ati ile kazi kubwa amefanya akafaulu, ati ni kuiba shamba ya NYS, akaenda akajenga nyumba yake. Huyo ni mtu bure ama si bure? Bure kabisa. Mtu hana anyway, sawa tu, acha nisiharibu wakati yenu. Hao watu ni bure. Watu wa Malava hoye! Watu wa Malava hoye! Niwaulize watu wa Malava, si mimi nilikuwa hapa mwaka uliopita? Si ndio huyu mimi nimerudi? Si Malava hii nimekuwa mara nyingi? Ni kweli ama si kweli?
Lakini wale wamekuwa uongozi 40 years, 50 years, hawajawahi, hawajui hata Malava ni wapi. Ati alafu wanataka kuongoza Kenya. Wewe utaongoza Kenya ya nani? Wewe mtu huna track record, huna hesabu, umezunguka kwa wizara zote, umekuwa waziri ya kila kitu, lakini haionekani hata kitu kimoja, darasa moja umejenga, pipe moja ya maji umepeleka mahali fulani, there is not there. Alafu unatuambia sasa umekuwa na akili mingi all of a sudden ati unataka kuongoza Kenya. Si ujaribu kijiji yako kwanza, ama namna gani, my friends? Watu wa Malava hoye! Malava hoye! Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na maendeleo. Nizidi kujenga barabara, tuunganishe stima, tuweke maji kama hii, tusomeshe watoto wenu, Kenya isonge mbele. Wale wanasema tuendelee na maendeleo, nione kwa mikono. Wale wanasema tuendelee na maendeleo. Bas hapo sasa mi naona mko chonjo mbaya sana, na mimi niko chonjo kuzidi. Sijui kama tunaelewana bwana, tuko pamoja hapa. Niko na Italanyi atu awasalimie. Bwana Gavana, sema jambo.
Haya haya, Malava hoye! Vijana fire! Wamama hai! Hey, kwanza kabisa Mheshimiwa Rais, mimi nashukuru sana vile umekuja hapa Malava tena. Najua tulikuwa hapa mwaka wa 2024 mwezi wa Novemba ukizindua rasmi mradi huu. Na mimi leo nakushukuru kwa sababu baada ya miezi 15 mradi huu umefikia 85%. Wapi makofi ya Rais? Pili, mimi nashukuru sana watu wa Malava. Mwaka uliopita mwezi wa Novemba mlitupatia kiongozi hapa David Ndakwa, na fomu ilikuwa ni broad based. Mwezi uliopita mkutupatia MCA wa West Kabras ambaye ni Shalaha, na fomu ilikuwa ni broad based. Mwaka ujao Mheshimiwa Rais, mimi nataka kuhakikishia hapa Kakamega fomu ni broad based. Vijana hoye! Wamama hai! Pili, mimi nakushukuru vile umesaidia hospitali yetu ya Malava ya level 4 na hiyo pesa ya shilingi milioni 50. Na leo pia mimi nakushukuru sana vile umetia sahihi ile hazina ya kitaifa ya mambo ya miundo msingi, yani National Infrastructure Fund. Mheshimiwa Rais, wewe ni rafiki yangu, mimi nitakuja ili tusaidiane barabara yangu kutoka pale Malega hadi Butali, na tumeweka lami hapa. Malava hoye! Vijana fire! Tatu, Mheshimiwa Rais, sisi hapa Kakamega tumeamua kwa kauli moja ya kwamba wewe ndiyo candidate wetu wa broad based mwaka wa 2027. Hapo ni sawa, si sawa? Vijana mko tayari? Mko tayari kutembea na rais? Atuletee barabara, alete maji, alete stima, ajenge shule. Wacha tutam ya William Ruto. Wacha nione tutam ya Mheshimiwa Italanyi. Abandu banje ndanyile khuchendera alala, sikhuli khuluchendo, khuli khuluchendo ta, khuli khuluchendo, khuli khuluchendo, khuli khuluchendo. Mulakhonya Ruto khuluchendo, mulakhonya Italanyi, mulakhonya Ruto. Harambee! Harambee! William Ruto, Italanyi, Ndakwa. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Hapa pia na waziri wangu Mheshimiwa Wycliffe Ombetsa Oparanya ambaye alikuwa gavana wa kwanza wa Kakamega.
Wananchi hamjambo?
Abantu ba Malava mulembe, mulembe gandi. Mimi Mheshimiwa Rais, kama mimi mtoto hapa Kakamega, nataka nikushukuru sana kwa hii project ya maji ambayo umeleta hapa. Hii project itasaidia wamama ambao walikuwa wanaenda mbali kutafuta maji, wanatumia muda yao kutafuta maji. Watatumia hiyo muda kufanya mambo ingine ya kusaidia hao. Kwa hivyo nakushukuru kwa kuleta hiyo maji. Pili, vile unajua mimi ni waziri wako, nimekuwa hapa nikiongea na hawa wananchi wa Kakamega ili waendeleshe mambo ya kilimo, haswa kilimo cha kahawa. Umetusaidia kwa mambo ya miwa kule Mumias, ulilainisha watu wanapata kule bonus. Tunataka West Kenya na Butali pia wapeane bonus kwa wakulima wa miwa. Ile shida zote za wakulima wa miwa mimi nimeona umetatua. Ukitatua hiyo bonus ya West Kenya na Butali tutakuwa sawa sawa, si ndio wananchi? Tutakuwa sawa sawa. Basi ya mwisho, hii barabara kutoka Butali hapa mpaka kule Malega, hiyo barabara nilianzisha wakati nilikuwa gavana, nikaleta shida. Tunataka sasa msaidiane na baraza, hiyo barabara iishe, ili wananchi wa hapa wapate maendeleo. Muulira bantu, lakini wewe ujue, kwa sababu hii maendeleo umefanya hapa Kakamega ijaonekana tangu tupate uhuru. Ndio kwa hivyo watu wa Kakamega tumeamua sisi tutakuwa na wewe Mheshimiwa William Ruto 2027. Tuko pamoja. Harambee! Harambee! Ruto! Ruto!
Spika wetu wa bunge letu la kitaifa, Papa wa Roma, wapi nduru?
Ndugu zetu wa Malava, mjambo? Mulembe, mulembe handi muli moyo. Tumekuja hapa na rais kwa huu mradi, na asubuhi tumekuwa Mount Elgon kwa mradi wa maji, tumekuja Chwele kwa mradi ya maji, tumekuja hapa Malava kwa mradi ya maji. Anafanya kazi afanye kazi ya wananchi au kazi yake? Kazi ya wananchi. Mnajua sisi jamii ya region hii, miaka iliyopita rais alikuwa anatutembelea mara moja kwa miaka 5, kweli Rongo? Lakini siku hizi kwa sababu huyu ni jirani wetu na ni rais mzuri, anajali masilahi ya wananchi, anataka maendeleo mashinani, amekuja hapa mara mingi kuliko yule alimtangulia kwa miaka 10, na hii yote ni kwa miaka 3 peke yake. Kwa hivyo tukiwa hapa kama ndugu wa region hii, ya kwanza ni kuwahimiza tushirikiane, tuungane, tukue kitu kimoja. Ya pili, tuwe na msimamo mmoja wa kisiasa, tukijua ya kwamba 2027 tunaendelea na safari yetu ya kwenda Singapore na William na William. Kwa hivyo mtampa two term. Hebu nione two term, two term, two term. Jambo la tatu ni kuwashukuru nyinyi. Tulizunguka hapa baada rafiki yangu Malulu Injendi kufariki, tukamuuzia huyu kijana yetu Ndakwa, mkampigia kura, ameingia bunge. Mimi kama spika na wahakikishia anafanya kazi sawa sawa. Kwa hivyo muendelee kumuunga mkono. Asante sana, Nyasaye abalinde.
Malava hoye!
Wamama mwa, wamama mwa. Your Excellency William Samoei Ruto, karibu Malava. Sisi watu wa Malava ni werevu sana. Watu wa Malava tunajua kwamba serikali sio yako, serikali ni yatu wa Malava. Watu wa Malava wanakukaribisha wakisema hii serikali ni yao, na wanasema wewe ndio president wa Kenya, wewe ndio mwenye serikali, wewe ndio mwenye maendeleo, wewe ndio unaongoza UDA, wewe ndio mwenye UDA. Na wanajua kwamba UDA ndio chama tawala, hawawezi toka kwa serikali kwa sababu waliandikishana na wewe mkataba wa miaka 10. Na hii maendeleo yote unasema hapa saa hii lazima tukae kwa serikali, lazima tukae na wewe mpaka miaka 10 ishe ndio maendeleo yetu ishe. Your Excellency, Malava constituency ndio ina decide kura ya watu wa Kakamega. Hii Malava constituency ndio imepatia first politics ya Kenya. Waliamua na wakasema kwamba watanibeba mimi na wanilete kwa bunge. Wakaamua ya kwamba watachukua Elphas Shalagha walete kwa bunge. Na Mheshimiwa Excellency, nakushukuru, ulisimama na mimi kwa hali na mali, ulifinance campaign yangu, uliniombea nikienda kwa kura, na ulisimama na mimi kuwipu wabunge wote na watu wote kunipatia kura. Sisi watu wa Malava tunataka ile siasa inaitwa developmental politics, hatutaki entertainment politics. Ndio maana mimi nikikuja kwako ni maendeleo, ni maendeleo, ni maendeleo, ni maendeleo. Kwa vile umeamua ya kwamba utatembea na sisi, umetupatia lami ya kwanza hapa Malava kama president wengine hawajatupatia. Umetupatia Samisi, umetupatia Ikoli, na hatutachoka. Tukimaliza hiyo, tunataka tuchukue kambi mpaka Lukume. Tunataka saa hii tuende kwa majirani wetu Tarbo, tukate hapa kwa mlima, lami iende huko juu. Your Excellency, umesema utasaidia hospitali, hiyo ni shukurani kubwa sana. Your Excellency, tulikuja kwako na waheshimiwa MCAs na tukasema ya kwamba Malava tunataka maendeleo, na tukasema na Manja Second School ni mixed school na imefanya vizuri, na Mheshimiwa Excellency umetupatia basi na Manja. Your Excellency, tulisema ya kwamba the highest institution hapa Malava ni National Polytechnic ya Shamberere, na tukasema lazima watunze. Umetupatia hostels hapo 1000 na umewapatia basi, wanataka kwenda huko Shamberere. Your Excellency, sisi tuko na wewe. Wengine wanaenda two term, hata sisi Malava ni werevu, tunajua tupakwa serikali two term. Hii serikali ni yetu, hii serikali ni yetu. Your Excellency, niko na wenzangu wenye wamenishika hapa mkono MCAs. Kuna MCA wa Butali Chekula anaitwa Kevin Mahero. Kuna MCA wa Shiruku Mugaya anaitwa Peter Wanami. Tuko na MCA Simba Wakuha wa South Kabras Josephat Wakuha. Tuna MCA Kivishi Mandevu wa Manda Shivanga. Kuna MCA wa Mwachimuche Geoffrey Sikolia. Tuna MCA Mahindra wa East Kabras. Tuko nominated MCA Vaita Trufena Sembo. Tuna Kabras finest MCA anaitwa Daphne Masinza. Na kuna mama wetu hapa anaitwa Mama Senator Naomi Sikino Naomi Shiyonga. Na pia hapa kuna mkubwa wa ofisi ya Musalia Mudavadi anaita Busieka, Chief of Staff. Bwana Muriana, Kumelalala wa mama mwa. Thank you, Your Excellency.
Alikuja akaniambia kuna shule hapa tupatie basi, si ndio? Nimeweka milioni 5 kwa account, basi nakuja, huyu ataenda kulete. Aliniambia kule Shamberere tupatiane basi, nimeweka milioni 5, huyu ataenda kuleta basi. Kule Shamberere aliniambia anataka hostel, nimeweka milioni 300 ijengwe hostel huko Shamberere. Na kuna kazi ingine imebaki kidogo kidogo hapa, nitapangana na huyu mjamaa, si ndio? Si mtamtuma?
Lakini mkimtuma mwambie anipeleke polepole. Ananisukuma sana huyu. Sijui kama tunaelewana my friends. Tumeelewana? Hapa tuko na viongozi wengine. Niko na mama wetu wa county, Mama Elsie Muhanda, atusalimie.
Harambee! Harambee! Bandu banje mulembe, mulembe khandi. Ya kwanza
Aya, ngoja, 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 ngoja.
nataka kushukuru president kwa kukuja hapa.
Tafadhali vijana, sio tabia mzuri kumpigia kelele mama, please. Aya, ngojea, ngojea, wacha mama aongee.
Kitu cha kwanza, mimi nataka kushukuru president kwa kukuja hapa Malava. Mlembe Rose, hebu nione salamu ya president. Na mimi nasema hivi, huyu president ni president wa kipekee, ni president mwenye anatujali. Wamama, mnaona saa hii mlikuwa mnasumbuka mambo ya maji, si ndivyo? Lakini saa hii hamtaenda mtoni. Kwa hivyo mimi namshukuru president kwa hiyo, na pia huyu ni president mwenye hachukui leave. Huyu ni president anafanya kazi. Kwa hivyo sisi tunasema asante kwa president kwa kazi yenye ametufanyia, na watu wa Malava mtasimama na Rais Ruto, mnasimama na Rais Ruto. Hebu nione mikono, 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 mikono. Mtasimama na Mama Elsie, mtasimama na Mama Elsie, Governor 2027. Hebu nione mikono, mikono, mikono ya gavana, ya gavana, ya gavana. Hebu nione. Asanteni sana, Mungu ambariki. Asante.
Mtu wa hapa Navakholo, wape makofi ya huyo mjamaa anaitwa Emmanuel Wangwe.
Kisalamia Rais wa taifa la Kenya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Tingiza mikono. Asante sana. Baba Rais wa Jamhuri ya Kenya, nataka nikushukuru sana na niseme kwamba karibu hapa kwetu. Abanju bemala ba mirembe, abasoli befwe mirembe, muli balamu, musangalio mwami. Rais, niseme jambo moja tu alafu nikae chini. Wakati tulikuja kufanya mkutano ya kutafuta kura hapa Namanja, tukakaa hapo nyuma ya miti, mulisema mtapatia Mheshimiwa Ndakwa kura, na hiyo kura inamaanisha mnapenda rais wa Jamhuri ya Kenya. Niko hapa kusema kwamba asanteni sana kwa ile ambayo mlifanya. Cha pili na cha mwisho, Baba wa Taifa, Malava ndiyo ya kupeana signal ya broad based government hapa kwa kutupatia mbunge wa UDA. Mimi nasimama hapa nikisema kule Navakholo tumepanga laini, kule Lugari naona wamepanga laini, Kakamega County mzima tumeingia broad base ndani yake. Baba wa Taifa, unatembea Kakamega ukijua uko nyumbani. Wale wakora ukusema kwamba wanakuja hapa Kakamega, tunawaambia watembee wasalamie, lakini kura yao tunawaambia ng'oo, haiko hapa. Nataka wale wa kufurahia ambayo wataunga Mheshimiwa William Samoei Ruto watingize vidole ya baba wa rais. Nataka mtingize vidole ya baba wa rais. Bas, Mheshimiwa Ruto, hapo ndio tuko na watu wote wa Malava nasema heko, asante sana. Mungu awabariki.
Malava oye! Hebu nione two term ya Ruto, two term, two term, two term. Hapa tuko sawa. Watu wa Malava nawapa heshima kubwa kabisa. Nyinyi ni watu wa kusema na kutenda. Vile tulikuja hapa by election mbili ya Ndakwa na MCA, mulisema mtapatia kura kwa hao vijana wawili kwa chama cha President Ruto, chama cha UDA. Asanteni sana. Na rais, Ni mtu ya kusema na kutenda. Alikuja hapa akazindua hii mradi, amerudi kama mradi iko ama haiko, mradi iko ama haiko, tutarudisha mkono. Hebu nione 2027 wala tarudisha mkono. Mwisho kabisa, upinzani wanaanza kuchezea rais na hii maneno ya kuleta vitina vitina kwa rais, oh Nairobi Hospital, oh Nairobi. Kama hamuna kazi ya kufanya, president ni patron wa Nairobi Hospital. Kama hamuna kazi ya kufanya, msitembee kanisa na vitina, muende nyumbani mpumzike. This is the only youngest president we have in Kenya. Nyinyi ni wazee, muende mchunge wazee. Asanteni sana.
Mimi nasikia ati mmejipanga. Mmejipanga? Aha. Mnajua huyu kijana anaitwa Kevin. Wewe Kevin, simama hapo. Huyo Kevin Mahelo.
Oye! Mmefurahi? Tutasimama na William Ruto two term, atupatie barabara, stima na maji. Hey, mweamua. Mheshimiwa Rais, siku ya leo sisi ni kusema asante. Wewe umekuwa rafiki ya Malava kwa muda mrefu. Kitu ningeomba tu Mheshimiwa Rais, hii mradi wa maji tafadhali tafuta last mile ili pipes ziweze kufikia kwa kila mwananchi achote maji kwa nyumba. Mheshimiwa Rais, kitu ya pili tunakushukuru umetuletea mbolea 2500. Lakini hii cereal board yetu hapa Tande, mbolea inakuja kidogo kama dawa ya kwinini. Tafadhali saidia tupate mbolea. Mwisho, bado we Malava. Malava tuko na kura 94,000. Nataka tuongeze kura, tukifika mwaka kesho Mheshimiwa Rais apate kura 100,000 kwenda. Lakini pia kura ya county hatuko popote. Ndio maana nimeamua nataka kuwa senator, niwatafutie maneno yenu. Hapo ni sawa, si sawa? Niendelee nisiendelee? Niende kuwa senator, nitafute William Ruto, tuleta maendeleo Kakamega na Malava. Nyasaye mlindeko.
Maneno mlipanga lini tena hii? Eh? Mnapanga na chini? Nyinyi mko noma sana. Basi mimi niko na viongozi wengine wengi hapa jameni. Niko na Mama Blaki, niko na Mama Shironga, mimi niko na Washali hapo, mimi niko na wadosi wengine wengi hapa, niko na kijana wa Malulu pale, niko na waheshimiwa wengine MCAs wetu,